Yo, mambo vipi my beautiful peoples? It's another beautiful Friday. Ijumaa imefika, au sio bana? Karibu sana ndani ya Entertainment Corner, the press ambayo mimi na wewe huwa tunakutana hapa kila siku kupiga mastori mengi sana ambayo yanahusiana na burudani. Au sio bana? Mimi naitwa I am Kinda, Little Boy Presenter, brand ambassador, lakini hii ni Entertainment Corner ya Cawabe Media. Kazi yetu ni moja tu, kukusanua ama kukusogezea update zote ambazo zinahusiana na masuala mazima ya burudani and of course kibongo bongo. Sasa Januari hii hapa leo tunazungumza ikiwa ni tarehe 30 Januari, tunaweza tukasema kwamba kwenye industry ya muziki wa bongo ama pengine bongo flava imeanza kuchangamka. Kwa nini imeanza kuchangamka? Na hii ni mara baada ya wasanii wengi sana kuonekana kwamba wakifanya back to back. Wasanii sasa wameanza kutoa ngoma, wasanii wameanza kutoa mavideo, wanatisha, wanakimbiza kinoma noma. Kuna namna fulani mwaka kama ulianza down sana, wasanii wakawa watoi ngoma. Expectation za watu zilikuwa ni kwamba Januari hii itakapofika watu wengi sana watatoa ngoma na vibe litakuwa juu, lakini ikawa tofauti. Lakini kuelekea kumaliza mwezi huu hapa Januari, tunaelekea mwezi wa mahaba, mwezi wa mapenzi, Februari, wasanii wengi sana wamekuwa wakitoa vibao. Sasa mi kazi yangu nataka nikusogezee baadhi ya ngoma ambazo zimetake headline sana mtaani. Tukianza na bidada Nandy, kwa siku ya jana aliachia ngoma yake ya Asante, au sio bana? Video ameiachia mida fulani hivi, mpaka sasa hivi mimi na wewe tunavyozungumza ina takriban masaa kama 20 tangu itoke ngoma hii hapa ya Asante. Ukipita pale mjini YouTube, official video ya Asante ya kwake bidada Nandy iko namba 4 on trending, lakini iko na views takriban 511,000 hivi, au sio bana? So imefanya vizuri, mwendo wake sio mbaya, mpaka kufikia masaa 24 pengine ikawa imeshagonga 1 million views, au sio bana? Sasa tofauti na nyimbo na melody na ujumbe ambao bidada Nandy alitaka kuufikisha humo ndani ni mzuri sana, na watu wengi wamepongeza na kuappreciate pamoja na kukubali kile ambacho bidada Nandy amekifanya, kwa sababu ni wimbo fulani hivi unawagusa wale watu ambao wanataka kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kusema kwamba asante kwa hiki ambacho umenipa, asante kwa muda ambao umenipatia, pengine hii sasa ni zamu yangu na pengine huu ni wakati wangu. Kwa hivyo watu wengi wamempongeza sana bidada Nandy. Lakini kitu kingine ambacho kimefanya wimbo huu utake headline ni mara baada ya kuonekana kwa mastaa mbalimbali kwenye tasnia mbalimbali kwenye huu hapa wimbo. Humo ndani yupo Queen Masanja, wa sote tunamfahamu ni mwigizaji lakini pia ni content creator, lakini pia humo ndani yuko Dora, ni mwigizaji pia, lakini pia yupo Siwa pamoja na Mwadawa Kikala, hawa pia ni waigizaji wameteka headline sana kwenye tamthilia ya Kombolela kule, lakini pia yupo Wolper humo ndani pamoja na Faima, sio bana, mpenzi wake Rayvanny. Kitu ambacho amekifanya Nandy, hizi tunasema ni strategies msanii anatumia ili kufanikisha jambo lake au kufanya ngoma yake iende. Kwa nini? Kwa sababu ukimwangalia Queen Masanja yuko na kijiji chake kwenye upande wa content creator, lakini yuko na kijiji chake kwenye upande wa uigizaji. Ukimwangalia Dora pia vivyo hivyo na kijiji chake kwenye uigizaji. Siwa na Mwadawa Kikala wana kijiji chao kwenye engo hiyo hapo. Lakini pia ukimwangalia Wolper ana kijiji chake, Faima vile vile. Sasa ukichukua watu wote pamoja na vijiji vyao ambavyo wako navyo, kuna mtu unaweza kuta anampenda Wolper au anampenda Faima lakini hampendi Nandy. Kwa hivyo ukiwa mix pamoja hawa watu unafanya kuchukua mashabiki wa huyu na mashabiki wa huyu, unawaweka katikati, then unatengeneza kitu chako. Kwa hivyo alichokifanya Nandy ni kuwasogeza hawa watu na vijiji vyao karibu, waonekane kwa pamoja, afu then yeye itamletea faida kwenye upande wa nyimbo yake. Kwa namna moja ama nyingine, nyimbo hii lazima itembee, kwa sababu endapo Wolper ataipost, ana mashabiki zake wata appreciate, Queen Masanja wata appreciate, sijui Siwa, Mwadawa, hivyo Faima, umeona bana. Kwa hivyo hizi ni mojawapo strategies ambazo wasanii huwa wanazitumia ili kufanikisha jambo lao, ngoma iende, au sio bana? Huu hapo ni kwa upande wa bidada Nandy, lakini post ana mashabiki zake wata appreciate, Queen Masanja wata yamepita. Ngoma ya Baridi ya kwake D Voice pamoja na Official Zuchu imetoka. Ina takriban kama lisali moja. Ukipita pale kwenye mtandao wa YouTube bado haijaingia on trending, lakini ina viewers takriban 6,000 fulani hivi. Ina muda mchache sana kama lisali moja hivi tangu itoka official video. Alisema kwamba atatoa video muda mrefu sana. Alisema kwamba watu wasitoe ngoma, sijui nini, wasitoe video zao, kuna video kubwa inakuja hivyo.
Rasti ya video imetoka ambapo haiko on trending, lakini visualizer yake bado iko namba 2 on trending ikiwa na takriban views 1,472,000. Kwa hivyo tunategemea official video ya Baridi itatembea. Lakini sasa ushindani ni mkali sana kwenye ngoi hapa kwa sababu namba 1 bado anaendelea kushikilia Mbosso Khan Mshedede na ngoma yake ya Darasa la Saba ikiwa imetoka juzi, ikiwa na takriban siku 2 official video tangu itoke, ikiwa na watazamaji 1,435,000, iko namba 1 on trending ikiwa namba 2, au sio bana? Sasa hapa kuna kitu kizito sana ambacho wasanii huenda wakakutana nacho. Lakini speaking of D-Voice pamoja na ngoma yake Baridi, Yami pia ameachia ngoma siku ya jana. Ndio maana nikasema pale kwamba Bongo Flava imeanza kuchangamka. Wasanii wameanza kutoa ngoma sasa kuelekea mwezi huu hapa wa pili huu, wameona isiwe kinyonge kwa sababu wasipoachia sasa hivi tunajua kwamba mwezi wa Ramadhani ni huko mwezi wa pili mwaka huu. Kwa hivyo wasipoachia sasa hivi hapa hizi wiki ngapi hapa, pengine tukawakosa kabisa, tukasubiri mpaka Ramadhani iishe. Kwa hivyo wameamua wapushi kwa kipande hiki hapa ili kuona kwamba ni kitu gani ambacho wanaweza kuofa kwa mashabiki zao. Yami ameachia ngoma yake ya Hayanogi ambapo ina viewers hawajatembea sana, lakini iko namba 14 on trending ukipita pale kwenye mtandao wa YouTube, au sio bana? So kwa upande huu hapo imekaa kihivyo, lakini shout out nyingi sana ziende kwa Mbosso Khan Mshedede. Wimbo wake mpaka sasa hivi mimi na wewe tunavyozungumza uko namba 1 on trending kupitia mtandao wa YouTube, lakini pia upo namba 1 on trending kupitia Audiomack, lakini pia iTunes upo namba 1, Apple Music pia upo namba 1. Kwenye platform zote wimbo huu hapa wa Mbosso Khan Mshedede uko namba 1. Ukipita pale kwenye mtandao wa YouTube, last time alikuwa D-Voice pamoja na ngoma yake ya Baridi ambayo amemshirikisha Bidada Zuchu, lakini alivyo come out na Darasa la Saba ameendelea kushikilia namba 1 mpaka sasa hivi. Sasa swali ni je, ni msanii gani anaweza akaja kumdondosha Mbosso Khan pale juu wazee? Tuulizane mimi na wewe mwanangu wa Entertainment Corner, ni msanii gani ambaye anaweza kamwangusha Mbosso Khan Mshedede pale juu? Au sio bana? YouTube yuko yeye, Audiomack yuko yeye, Boomplay yuko yeye, iTunes, Apple Music, kote kwenye platform zote kwa Tanzania hii hapa. Nyimbo ambayo inaongoza kwa kusikilizwa zaidi ama kutazamwa zaidi mpaka sasa hivi ambayo inashikilia on trending namba 1 ni wimbo wa Darasa la Saba wa kwake Mbosso Khan Mshedede. So tutegemee ama tuendelee kusubiri ni nani ambaye anaweza akamdondosha pale juu, au sio bana? Lakini last tuko na Rayvanny pamoja na Khaled, wimbo wao wa Toto official video rasmi sasa umetoka. Wameachia kwa siku ya jana, mpaka sasa hivi tunavyozungumza na masaa takriban 19 tangu video hii hapa itoke. Ukipita pale kwenye mtandao wa YouTube na viewers takriban 397,000, iko namba 12 on trending, au sio bana? Tuzungumzie huu wimbo kidogo. Rayvanny alisema kwamba aliandika andiko kupitia pale mtandao wake wa Instagram, akasema kwamba kwa video hii ambayo Director Ken ameifanya hakuna video yoyote itakuja kutokea kwa mwaka huu hapa 2026. Wazee, embo mkaicheki hii hapa ngoma. Sijui kwa sababu mwaka ndo bado mbichi, lakini ni bonge moja la video. Bonge moja la video. Rayvanny tunajua creativity yake kwenye kutengeneza maudhui yake, tunajua creativity yake kwenye utengenezaji wa video. Kuna mandhari fulani hivi, yuko juu ya mlima afu mawingu yako chini. Yaani unaweza kusema ni mbele, lakini ile ni bongo wazee. Sasa sijui kama kuna mtu anaweza katengeneza kitu kama kile, lakini mimi naamini ni pesa nyingi sana mle ndani zimetumika, au sio bana, kufanya kwamba video inakuwa kama vile, kwa sababu ukiitazama ile video so poa. Mwanangu Khaled humo ndani ametisha kinoma noma, au sio bana? Amekimbiza kinoma. Sasa natamani nimpate Khaled azungumze experience yake kuhusiana na hii hapa nyimbo. Sasa sijui kama tutampata au vipi, lakini natamani azungumzie walau kidogo sana kuhusiana na hii nyimbo. Kwa sababu amekimbiza sana mle ndani, ameua sana mle ndani. Nilitamani tupate kitu kutoka kwake. Ilikuwaje experience yake kufanya ngoma na msanii mkubwa kama Rayvanny?
Sio bana, japokuwa alishazungumzia sana, natamani tupate kwenye engo hii hapa ya video, ame experience nini, gharama, amejifunza nini na vitu kama hizo hapa, sio? Lakini kwa namna moja ama nyingine video ni kali kinoma noma, au sio bana? So ni hayo tu, tuendelee kusubiri na kuona ni ngoma gani ambayo itaenda kumpindua Mbosso Khan mshedede pale juu, lakini tuendelee kusubiri na kuona ni video gani itakuja kali kushinda hii hapa ya Toto ya kwake Vanny Boy pamoja na Cloud, au sio bana? Mimi naitwa I am Kinda, Little Boy presenter, brand ambassador, nasomeka vivyo hivyo mjini Instagram. Ukinifollow pia unakuwa umetisha kinoma noma. Lakini hii hapa ni Entertainment Corner ya Cawabe Media, the press ambayo tunakupa update zote na story zote ambazo zinahusiana na burudani. Tunasomeka hivyo mjini Instagram, Facebook, TikTok, Thread na kwingine kote kama Cawabe Media. Ukitufollow unakuwa umetisha kinoma noma. Tukutane tena kesho panapo majaliwa wa Mwenyezi Mungu, wazee wangu. Till next time, bye bye.